Pita tu kagua hii miradi ya maendeleo ambayo tulikuwa tumeianzisha. Nilikuwa Dodoma na amenithibitishia watumishi wawili wanakuja hapa tayari tumeshawapanga kwa ajili ya kuanza huduma hapa kwenye kituo chetu cha afya. Kwa hiyo ili watu waanze kupata kliniki na huduma ndogo ndogo hapa hapa kwenye ile haya majengo. Ujuni oye. Kituo safi. Kwa hiyo nilipita nije nikague kwa sababu tuliambia leo mnafanya usafi. Na mimi kwa sababu usiku tofali zimepangwa watu tunaanza pale, mimi nilikuja kuambia kula sini hapa. Na tofali zilikuwa zimepangwa pale, mkasema mbunge, angalia hizi tofali tunatamani baada ya mwaka au miaka miwili tuone kituo cha nini cha afya. Sasa tumeshajenga kituo la afya likubwa la milioni 500 hela za kutoka kwa Mama Samia rais wetu. Nikasema siku ya kwanza ya kufanya usafi na mimi nije niwaone, lakini nije niwape taarifa kwamba huduma zinaweza zikaanza muda wote kuanzia sasa kwa ajili ya mama zetu, kliniki na huduma ndogo ndogo zingine. Sawa ndugu zangu. Lakini bado tunaiomba serikali kwa ajili ya vifaa.
Kwa majina mimi naitwa Asha Michael Sanga, ni mwananchi wa kata ya Kitulo, kijiji cha Ujuni, kitongoji cha Kawetere. Kwa hili namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea hii fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa kweli hiki kituo ninaamini kabisa kitatusaidia vitu vingi sana. Kitatusaidia vitu vingi sana kama tunavyoona saizi kimekamilika, huduma mbalimbali zitaanza hapa, hususani upimaji wa kliniki watoto, huduma za wazazi na huduma zingine mbalimbali zitaanza kabisa kwenye kata yetu ya Kitulo. Pia namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya ya Makete, kwa kweli ametusaidia sana, Mheshimiwa Festo Sanga.
Kwa majina naitwa Yuda Mbwilo, ndio katibu mwenyekiti wa eneo husika. Kwanza nipende kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kutuunga mkono kwa 100% kwenye kituo chetu kimeshakamilika. Ila tulikuwa tunaomba serikali kuu ituongezee kwa sababu huduma imesha, majengo kila kitu imeshakamilika. Tunaomba tu serikali tuongezee wataalamu ambao ni waganga, tuanzishe huduma ndogo ndogo. Kwanza tupende kumshukuru na mbunge wetu kwa kutuunga mkono. Kile tunacholalamika wananchi anatutekelezea kwa asilimia zote. Kwa hiyo hatuna jinsi na namna ya kushukuru serikali.